Kama nilivyogusia mwanzoni, kuna sekta ya elimu. Wote mnajua sasa hivi wanafunzi wetu wa darasa la kwanza, wa kidato cha kwanza ndio kwanza wamekwenda shuleni. Ni mwezi wenye pilika pilika kidogo kwa wazazi na hata kwa elimu, na watu wengi ukisikia Januari Januari watu wanakumbuka ada na mahitaji mengine ya shule. Na serikali na sisi tuko sambamba kuhakikisha kwamba wakati wazazi wanajitahidi kuhakikisha watoto wanakwenda shule, lakini pia miundombinu ya shule na yenyewe inakuwa vizuri. Sasa labda niwape takwimu kidogo kwa mwaka huu 2023, watoto walioandikishwa kwa ajili ya kuanza darasa la kwanza ni 1,446,067, na wakiwemo watoto wenye mahitaji maalum kama 2942, na hii ni sawa na asilimia 88.48 ya wanafunzi 1,634,365 ambao tunatarajia watajiunga na darasa la kwanza katika mwaka huu na wanaendelea kujiunga katika maeneo mbalimbali. Kwa upande wa sekondari, wanafunzi walioripoti kuanza kidato cha kwanza ni 354,277 katika sekondari zetu za serikali kwenye maeneo mbalimbali, wakiwemo wenye mahitaji maalum kama 697. Wanafunzi hawa ni asilimia 33 ya matarajio ya kupokea wanafunzi takriban 1,070,941 ambao wamechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza katika shule za sekondari. Sasa ndugu zangu, mkiangalia hizi takwimu mtaona kuna kulegalega kidogo kwenye upande wa sekondari. Naomba kutoa wito kwa wazazi na walezi mbalimbali na wanajamii kwa ujumla kuhakikisha watoto wote waliochaguliwa kwenda sekondari wanakwenda shule. Itakuwa si busara, serikali imewekeza fedha, serikali imefuta ada, tumedhibiti utozaji wa michango kiholela, halafu mzazi unawaacha watoto wanakaa nyumbani hawasomi. Naomba sana ndugu zangu wazazi na walezi, tuwaachie watoto waende shule wakasome. Serikali inapeleka shilingi bilioni 29.8 kila mwezi kwa ajili ya kugharimia kuhakikisha watoto hao wanasoma. Na mzazi wa Tanzania na mlezi wa Tanzania mwenye mtoto, huna sababu ya kuogopa. Mtoto akimaliza darasa la 7 anakwenda sekondari form 1, anamaliza form 6. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amefuta hata ile ya form 5 na form 6. Kwa hiyo wanaweza kusoma bila kulipa ada mpaka form 6. Lakini wakitoka hapo watoto wanakwenda wanapata mikopo chuo kikuu, wanapewa mikopo wanasoma. Kwa hiyo Watanzania, huna sababu ya kumwacha mtoto anakosa elimu.